Wakati macho na masikio ya wengi yakijielekeza katika bara Ulaya kuhusu mzozo unaoendelea wa kivita baina ya Ukraine pamoja na Urusi, mataifa mbalimbali duniani yamekuwa yakifuatilia mwenendo wa nchi hizo mbili na kuangalia namna ya kuwanusuru watu wao na hali ya usalama. Kwa nchi ya Tanzania pia taarifa imetolewa kwa vyombo vya habari ikiwa na kichwa cha habari kisemacho hatua zinazochukuliwa na serikali kwa Watanzania walioko nchini Ukraine. Ni taarifa ambayo imetolewa Februari 27 kutokea makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo inasema kama ifuatavyo. Serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki inapenda kutoa taarifa kwa umma kuhusu hali ya Watanzania walioko nchini Ukraine na hatua zinazoendelea kuchukuliwa. Kutokana na hali ya usalama kuendelea kuzorota nchini Ukraine, serikali inaendelea kuchukua hatua za haraka ili Watanzania takriban 300 waliopo nchini humo kuondoka na kuingia katika nchi za Poland na Romania ambako kuna utulivu. Hatua hii itatoa fursa kuwawezesha raia wetu kurejea nchini kwa usalama. Aidha, serikali inapenda kujulisha umma ya kwamba Watanzania wote kuwa mpaka sasa hakuna Mtanzania yeyote aliyepata madhara kutokana na hali inayoendelea nchini Ukraine. Mwisho, tunawaomba wazazi na wanafunzi, ndugu na jamaa wenye wapendwa wao nchini Ukraine kuendelea kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho serikali inaendelea kuchukua hatua hizo. Aidha, serikali itaendelea kutoa taarifa za mara kwa mara kuhusu usalama na hali za Watanzania hao kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ni taarifa kutoka kwa mkurugenzi kitengo cha mawasiliano ya serikali Emmanuel Buhohela ambayo ametoa Februari 27 Dodoma, makao makuu ya Tanzania, juu ya mzozo wa kivita unaoendelea baina ya Ukraine pamoja na Urusi, ambapo huko kuna raia wa Tanzania waliopo, wengine wakiwa masomoni, wengine kibiashara na wengine kwa ajili ya mapumziko. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Naitwa Mikandaba.